Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV, tunaendelea kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kuzipokea zile ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku, kila muda, kila wakati. Lakini taarifa ambayo tunayo ndani ya Extra Online TV ni kuhusiana na yule beki wa kati kutokea DR Motema Pembe ya DR Congo, Henock Inonga Baka Varane, ambaye Simba walimng'oa Yanga juzi mchana, alisaini mkataba wa miaka 2 katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Varane alikuwa ameshamalizana na klabu ya Yanga kila kitu na walishamtumia tiketi ya kuweza kuja au ada ya visa ya kupima Corona kama ambavyo iliripotiwa na kuweka wazi kwamba atakuja kwa ajili ya kumalizana na klabu ya Yanga, lakini kasoro kusaini tu mkataba, lakini ghafla meneja wake akavuta waya na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakamshika kitu kidogo tu akawaacha Yanga akawauzia Simba mchezaji na akapotea hewani katika klabu ya Yanga Africa. Extra Online TV linajua kwamba mkwanja aliopewa ni dola 35,000 za Marekani ambazo kibongobongo ni shilingi 80,000. Huo ni mshahara wa mwezi mmoja atakaokuwa anavuta star wa Simba ambaye ni Luis Jose Miquissone kule Al Ahly ya Misri aliyouzwa wiki iliyopita. Miquissone mbali ya kitita kirefu cha pesa ya usajili ambacho amechukua kutoka kwa matajiri hao wa Afrika pamoja na posho nyingine nyingi, mshahara wake kila mwisho wa mwezi ni shilingi milioni 80, kila msimu anapewa shilingi milioni 23 za kupiga pamba tu. Extra Online TV linajua kwamba Varane ambaye inadaiwa hana uhusiano mzuri na beki mpya wa Yanga Shabaan Djuma, baada ya kukusanya kitita hicho katika usajili, amekubaliana na klabu Wekundu wa Msimbazi Simba kila mwisho wa mwezi atalamba si chini ya shilingi milioni 7. Kusajiliwa kwa Varane ambaye mpaka anatua Dar es Salaam inadaiwa alikuwa hajui anamwaga wino wapi. Kuna maana mbili. Kwanza, atakwenda kupangua ukuta wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hasa katika eneo la beki ya kati ambao msimu huu wamekuwa wakicheza mara kwa mara Pascal Wawa pamoja na Joash Onyango. Ni wazi kama Varane ambaye hajui Kiingereza wala Kiswahili atakuwa katika kiwango bora, maana kati yake na Wawa au Onyango kuna mmoja atakwenda benchi ili kumpisha mkongomani huyo kucheza katika kikosi cha kwanza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ingawa kuna uwezekano mkubwa pia Wawa kupewa mkono kwa heri kabla ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba haijaenda kambini Misri, ambapo hata hivyo star huyo wa DR Congo amezidisha uwezekano wa Meddie Kagere kuondoka Simba kama viongozi watakubaliana Wawa abaki benchi au Varane ahame namba. Simba wanafikiria kumtoa Kagere kwenye mkataba wa miaka 2 kwa mkopo, huku APR ya Rwanda ikitajwa ya kwanza katika kumpata mchezaji huyo, lakini Simba itaachana na Perfect Chikwende na Luis Jose Miquissone ambaye tayari amekwisha kuzungumza na klabu ya Al Ahly kwa ajili ya kwenda huko, na kama ambavyo mshahara wake umezidi kupanda dau, sasa hivi ni takriban bilioni 4 kwenda katika klabu ya Al Ahly ambapo wanamhitaji mchezaji huyo kutokana na kile ambacho anacho na kile ambacho anakifanya katika sakata la kulisakata kabumbu awapo uwanjani. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ambazo tunaendelea kukujuza ndani ya Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter.